Ambaye ameniambia shehe kama mdhamini amwandikie barua kuletea wewe na kitambulisho chake mlivyoandika wewe siku ile na cha kwangu. Akaniambia kuja nikachukua barua kwa shehe, na nikampa na pesa kidogo, kampe shehe kwa kama asante, atuandikie hiyo barua. Mohamed ameenda. Hata ukiniambia sijafika kwako, nashangaa mwenyekiti wangu, nashangaa kweli yani.
Kwangu mie hujafika, kwangu mie hujafika. Alikuja huyo Muhamedi kama yeye alivyo, alikuja na barua yake ya kutoka kwao koani, si ndo wapi. Barua hiyo saini haina, ina muhuri tu umepigwa pale. Lakini wewe ndo mmiliki wa hili swala. Nakumbuka tumeonana na nikakwambia nikamilishie dokumenti zako, nataka barua kwenye eneo. Sasa wewe hili swala huku nyumba tayari imeshaanza kazi, na huku mimi siwezi kukuruhusu wewe kama wewe kufanya kitu chochote, na kokote ulikopita nilikuwa mimi natakiwa nizipate barua.
Hii ni nyumba iliyopo katika shehia ya Kibweni, wilaya Magharibi A, kisiwani Unguja. Nyumba hii kwa sasa imeleta tafrani katika shehia hii ni baada ya kugundulika kuwa waliopanga katika nyumba hiyo wameanzisha biashara ya kuuza pombe na kuitumia sehemu ya nyumba hiyo kama nyumba ya wageni maarufu guest house ijulikanayo kama Shivas Luxury Lodge. Waliogundua kadhia hii ni wananchi wa shehia hiyo baada ya kuona vifaa vinavyohusiana na baa vikiingizwa katika nyumba hiyo, ndiyo wakaulizana kulikoni.
Karibuni nimepata tetesi mtu amekodishwa hapa hii sehemu na anataka kufungua baa pamoja na danguro. Si guest, manake guest haikai huku. Sasa changamoto iliyotukumba ni hiyo hapo.
Sisi katika mtaa wetu kwa swala hili la baa tulitaki, maana athari zake ni nyingi, na kwa kweli mitaa yote ilikuwa na baa athari inaonekana. Yaani maadili ya vijana yanapotea moja kwa moja, na hata Mheshimiwa Rais kasema watu walinde maadili yao katika sehemu zao, na sisi tuna maadili yetu vile vile hapa. Kwa hiyo sisi vyovyote tunavyokuwa, basi nafikiria ni vyema akatafuta sehemu nyingine ambayo watu wanaridhia swala hili, sisi hapa turidhiki.
Athari kubwa zaidi kwamba ni kwa watu wazima kama sisi tayari hapa tunajielewa kwamba itakuwa ni vigumu kabisa kuweza kuingia katika hali kama hiyo, lakini wale ambao wanayokuja kuinukia wanaiona ile hali kwamba hii ni hali kwamba itawapelekea kwamba kuja kutumbukia katika mahali kama hiyo, kutumbukia katika hayo maovu hayo.
Sehemu kama hii ambayo imezungukwa na jamii, kama unavyoona majengo, nyumba yote hii imezungukwa na jamii. Na hapo nyuma tu pana msikiti, pana madrasa, mkitaka tutakwenda tutawaonyesha. Sasa ni athari kwa watoto wetu. Kwa sasa hivi sisi watu wazima tunaweza tukaona ni kitu tunachukia, lakini watoto wetu wanakuwa na jamii inakuwa. Kwa hiyo at the end of the day watoto watakuwa na kitu cha kawaida tu kuingia humu.
Nilizungumza na sheha wa shehia ya Kibweni Bi Subira Haji Yahya, ambapo amesema kuwa mambo hayo ya kufunguliwa baa katika shehia yake ni mageni, kwani hayakuwahi kuwepo. Hivyo baa hiyo wanaifunga kwa sasa hadi pale mwenye baa hiyo atakaporudi, kwani kwa sasa hayupo Unguja.
Kuna mgeni amehamia katika shehia yangu, anatoka Kilimanjaro. Kwa jina moja anaitwa Teddy, anatoka Kilimanjaro. Baada ya kupewa taarifa na wananchi, nikaja nikamfuata. Kwa bahati nzuri nimemkuta na nikamuuliza, haya, hapa ndani ya shehia umehamia lini na umeingia bila kibali? Kwa hiyo naomba barua yako ya kuhamia ndani ya shehia. Kwa bahati ameniambia barua hana, atafuatilia ataniletea. Lakini baada ya hapo nikamwambia, mbona pamoja na kuwa huna barua umehamia ndani ya eneo, lakini mbona kuna hali ambayo asitofahamu, wananchi wanalalamikia, unaingiza vitu ambapo viko tofauti tofauti na vigeni vigeni na vya wingi wingi katika eneo husika. Kwa bahati nilipomfuata huyu jamaa akanielezea mambo yake ambayo ana nia ya kuyafanya ndani ya shehia. Mimi nikamwambia pamoja na kuyafanya hayo mambo yako unataka kuyafanya ndani ya shehia, inatakiwa kwanza upite katika vyombo vya sheria, ndipo baadaye ufanye hili swala lako. Lakini kwa bahati tangu tarehe ambayo ameingia ndani ya shehia barua sijaipata, na tayari hilo ambalo alikuwa mwenyewe amelikusudia tayari limeshaanza ndani ya shehia. Lakini kutokana na malalamiko ya wananchi na mimi mwenyewe kiongozi wa shehia, na mambo yote sasa hivi ni ugatuzi, yanaanza ngazi za chini ndivyo kupandisha juu. Na katika zoezi langu leo la operation yangu pamoja na baraza langu la mashauriano la shehia na kamati ya ulinzi na usalama, tumeweza kufika ndani ya eneo hili na kufika kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefanywa ndani ya nyumba. Tayari vyumba hivi vimeshakatwa partition na vimesha Wa majina kuna vyumba Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti na kukuta sehemu ambayo imetengezwa hii tayari ni baa rasmi na tayari pana vinywaji vinauzwa ndani ya baa hii bila mie sheha kutambua na kuelewa. Lakini hususan zaidi tuliangalia barua kwamba katika profile zao mle katika hizi leseni tumekuta halmashauri, tumekuta na nyingine ya nini hapo, wakala wa serikali wasajili. Lakini vitu hivi vyote vilipita kutoka wapi? Mimi sheha wa shehia sivielewa wala sifahamu, wala mkuu wangu wa wilaya haelewi kitu hichi. Lakini baada ya kuangalia na mimi kwa vile ni kiongozi ambaye nimeshushwa kwa ngazi ya chini ya sheha, nikifuata na mkuu wangu wa wilaya, nimempigia simu na kumueleza swala lilokuwepo ndani ya shehia, na nimepata ruhusa kuanzia sasa hivi kwamba tunamsimamisha mwenye baa hii ambaye nimewasiliana naye kwa simu tu, ambaye hayupo kwa sasa. Nimekuta wahudumu, nimesema kwamba baa hii baada ya kupata agizo kwamba baa hii kuanzia sasa hivi tunaifunga, na mimi kuanzia sasa hivi narudi ofisini kwangu kuiandikia barua rasmi ya kuifunga baa hii mpaka pale sheria itakaposimama na kutoa maamuzi kupitia kwa wananchi, ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ndipo yeye huyu tutajua msimamo wake ni upi.
Naona wananchi pia bado wanalalamika, kutakuwa mmefunga tu kwa muda. Je, wakipata ruhusa ya kuendelea kufanya biashara, na tunaona ni katikati ya maeneo ya wananchi, hiyo iko vipi?
Kwa upande wangu kwanza, historia ya shehia ya Kibweni ni shehia ambayo nitasema yenye utulivu. Na mambo haya shehia ya Kibweni ni mageni. Ndio maana sasa hivi wanakazi wa shehia ya Kibweni wanaumwa na vichwa sana, kwa sababu hii hamna. Na wao kama wao, na tumai tumeambiwa mambo ya ugatuzi, mwananchi ndio ambaye anasikilizwa bila kukiuka lakini sheria. Kwa maana hiyo mie sitavunja miadi ikiwa wananchi wamelalamika na serikali kuu kuwaridhia ridhaa yao, basi na mimi nitakuwa pamoja na wao, kwa sababu sitoweza kukiuka wananchi, serikali, vyombo vya sheria. Mimi ni kiongozi ambaye natakiwa nisimamie usalama, amani, utulivu katika shehia. Yeye kama yeye, wakati hili suala mara nyingi linapokwenda linakuwa kama hivi, tufanye sehemu ya baa, ambapo baa inakuwa ni baa, inageuka hiyo inakuwa balaa. Sasa yeye kwa vigezo vyake alivyotumia, anasema kwamba yeye atatumia ustaarabu zaidi, atatumia yani kuweka mazingira yakawa sawa, lakini mazali kaweza kukiuka hapa mwanzo. Je, huko mwisho kuna usalama?
Hadi kuondoka katika eneo hilo, sheha amewataka wahudumu wa baa hiyo wasiendelee na biashara hadi pale watakapokaa na kutoa maamuzi. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.